Na mjadala wetu ambapo kwa mara nyingine tena tangazo la shirika la fedha duniani IMF kwamba limeidhinisha kutolewa kwa mkopo wa shilingi bilioni 255 kwa Kenya limezua hisia kali miongoni mwa Wakenya wanaolalamikia mzigo wa madeni. Wengi wa Wakenya wameshangaa ni kwa nini Kenya inaendelea kupewa mikopo zaidi ilhali inakabiliwa na mzigo wa madeni. Alan Ochanda amezungumza na wenyeji wa mji wa Meru na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Na juma jana shirika la IMF lilipiga muhuri ombi la taifa la Kenya kuweza kuomba shilingi bilioni 255, swala ambalo limeweza kuwakeketa sana maini wa Kenya ambao sasa wameelekea katika mitandao ya kijamii kuweza kuelezea masikitiko yao na mafadhaiko yao kuhusiana na swala hilo. Wanasema kwamba shirika hilo halifai kulikopesha taifa la Kenya fedha zote, iwe shilingi moja au mabilioni ya pesa. Wanasema kwamba hawajakuwa wakiona faida ya pesa hizo ambazo taifa limekuwa likikopa kutoka kwa mataifa na mashirika ya kigeni, na hivyo wanasema kuwa taifa la Kenya halifai katu kuweza kukopeshwa pesa zozote, na hivyo unamkuwa kwamba kumekuwa na Wakenya wamekuwa wakilalamika kuhusu hali ngumu ya kiuchumi, wale wafanyabiashara wadogo wadogo wakisema kwamba hali ni ngumu sana, na hata wakati huu wa janga la corona hapajakuwa na pengine mikakati ya kuweza kuwakinga na makali ya uchumi. Nakumbuka kwamba katika msambao ama awamu ya kwanza ya mawimbi ya corona palikuwa na baadhi ya mikakati kama vile pengine kupunguza ushuru, lakini katika awamu hii ya tatu hapaja kuwa na lolote pengine kutoka kwa upande wa serikali. Kwa hivyo wanasema kwamba ina mafungamano ya moja kwa moja, na kwa hivyo hawafai kukopeshwa pesa kama taifa kwa sababu haziwasaidii wale ambao ni wananchi wa kawaida. Lakini pengine tuweze kuzungumza nao waweze kutueleza pengine moja kwa moja wana ufahamu kwamba pengine fedha zile Kenya itakuwa ikizipokea au la. Ndugu, songea tu hapa utueleze jina alafu tutueleze, umesikia kwamba pengine taifa la Kenya litakuwa likipata shilingi bilioni 255 kutoka shirika la IMF. Kwa maoni yako, ni pengine Kenya ipewe ama isipewe?
Kwa majina kamili naitwa Kelvin Dadson, mimi ni mkazi wa Meru, na kwa maoni yangu mimi sioni haja yoyote ya Kenya kuendelea kupewa madeni ingine. Kwanza IMF inafaa kukuwa na auditor wao, wanakuja wanaangalia pesa. Kwanza pesa kama za KEMSA ndio bado walikuwa wamepatiana. Kwa sahii tukiangalia bado hiyo kesi ya pesa za KEMSA bado iko, na haijulikani venye pesa zilitumika, haijulikani venye tenda zilipeanwa, na venye tunaendelea kuongezewa madeni kwa hii nchi ndivyo uchumi inaendelea ikienda chini, economy inaendelea ikienda chini, vitu zinaendelea zikipanda, vitu za kukula, yani unakuta hata kitu ya kukula inapanda, mafuta ndio hii inapanda kila mwezi kila mwezi. Hizi madeni zote wanachukua wanafanya nazo nini? Na hakuna kitu tunaona wakifanya. Madeni wanachukua za nini? Na hizo madeni ujue zikirikari bado zitarikari kwa hiyo serikali ingine yenye itakuja next year 2022 June, ndio tuko karibu kupiga kura zetu. Bado inaonekana hizo madeni zitaendelea kusumbua serikali yenye itakuja, na si hiyo serikali itakuwa imechukua hayo madeni. Unaona? Mimi sioni haja yoyote ya serikali ya Kenya kupewa madeni. Hata hawafai kuongezewa hata shilingi moja, hata shilingi hivi. IMF itume maauditor Kenya wakuja waangalie venye pesa yenye wanatupea venye inatumika, hata kama ni madeni, waone hakuna pesa inatumika, pesa ni kuibiwa, inaibiwa tu, hakuna kazi inafanya.
Kile ambacho sisi ambacho kinatukeketa maini sasa hivi ni kwamba yani serikali inazidi kukopa pesa kila wakati na kila saa, lakini hakuna mwananchi wa kawaida yule ambaye wa chini anayefaidika. Wao ndio mambo wenyewe wanaendelea kujifaidi na hiyo pesa ambazo yani zinakopwa kila wakati. Mwananchi maisha yake yameendelea kuwa chini, yeye hapati chochote. Pesa zimekuja yani za kutoka yani WHO ambazo yani zilikuwa yani za kupambana na corona. Hiyo pesa ya tayari yani imezama mikononi yani na mifukoni ya matajiri mambo wenyewe. Sasa wao wanaendelea kukopa ya kusaidia nani? Na tayari sisi yani maisha yetu yani yanaendelea kuharibika kila wakati na kila saa. Kwa hivyo sioni haya ya Kenya kuendelea kukopa kopa hapa, kwa sababu nchi saizi tayari tunasikia yani pesa imefika trilioni 7 na nukta yani 8 saa hizi. Hiyo mandeni nani atalipa hiyo? Saa hizi hata mtoto ambaye hajazaliwa anadaiwa hiyo pesa, nani atalipa hiyo pesa? Ushuru, uchumi ndio huo wa Kenya umeharibika. Mje mwananchi wa kawaida ameendelea kupoteza kazi, wao wanaendelea kukopa pesa, wanaingiza mifukoni mwao. Watatusaidia aje? Hakuna kitu ambacho wanatusaidia nacho sisi, wasiendelee kukopa mandeni hapa kutuwekea mzigo mkubwa.
Naam. Shukran kabisa. Pengine tu nikiweza kuzungumza nawe ndugu, pengine wa mwisho hivi utueleze tu kwa kifupi. Umesikia Kenya itakuwa ikipewa inapata shilingi bilioni 255 kama mkopo kutoka shirika la IMF. Nyinyi kama raia tumeona katika mitandao wakizusha sana, wakisema kwamba pengine ni hatua ambayo haifai. Kwa maoni yako inafaa ama haifai?
Mimi kwa maoni yangu naona hapo serikali inafanya makosa. Kwa ajili hii pesa inakopa, ule atalipa ni nani?
Ule atalipa ni mwananchi wa kawaida. Kwa ajili ukiangalia sasa hii mafuta wametupandishia kwa ajili ya nini? Siku nyingine tulisikia msemaji wa serikali hapa akisema ati mafuta imepanda kwa ajili ya kulipa mishahara ya wafanyikazi wa serikali. Kwani muda hiyo ingine wafanyikazi wa serikali wanaishi kulipwa na nini? So wanaishi kulipwa na tax pay ile mwananchi analipa. Leo hao wanaenda kukopa pesa kutoka kwa WHO. Hiyo pesa haitufai na hatuungi mkono serikali kukopa pesa. Na ingekuwa ni mimi kivyangu, mimi ningeshtumu WHO sana kutupatia madeni kwa ajili wanatulimbikiza mizigo.
Ni IMF.
Hey, IMF. Hawa watu wa IMF wanafanya makosa sana kutulimbikizia mizigo, kupatia serikali mikopo, na serikali yenyewe ilani bado inazidi kukopa mikopo, na hiyo mikopo hakuna kitu inafaidi mwananchi wa kawaida. Mwananchi wa kawaida hakuna kitu anafaidika na hiyo mikopo serikali inachukua. Inachukua mizigo kufanya mambo makubwa makubwa ambayo hayahusu mwananchi. Sasa hii maisha ya mwananchi imekuwa magumu, imekuwa mazito. Hiyo mikopo itakuja itusaidie na nini? Na bali
Lakini serikali ilikuwa inasema kwamba pengine pesa kama zile zitasaidia katika kuweza kuwakinga Wakenya kutokana na makali ya korona na pia kuweza kufadhili miradi ya serikali.
hiyo ni uongo. Hii hakuna vile hiyo pesa inaweza kuja ikabiliana na makali ya corona kwa ajili mpaka sasa tangu wakati ile tulipatiwa hizi pesa tunaishi kusikia oh, pesa zilipatiwa nchi pesa kiasi fulani. Hizo pesa hatuoni faida yake kwa ajili zile zinaishi kuja zinaishi kukuliwa na samaki wakubwa. Hiyo ni pesa tu ya kuwafaidi hao wakubwa peke yao, si pesa ya kufaidi mwananchi wa kawaida. Mpaka sasa mwananchi wa kawaida anazidi kukula tabu na atazidi kula tabu. Hiyo si pesa wanaweza tuambie inafaidi mwananchi. Hakuna mahali hiyo pesa inafaidi mwananchi hata kidogo, na hilo jambo siwezi liunga mkono.
Naam. Shukran kabisa. Naam. Ukitizama tu ni maoni ya baadhi ya Wakenya hapa katika eneo la Meru, mji wa Meru, wakisema wote ambao tumezungumza nao wanasema kwamba pengine taifa la Kenya halifai kupewa fedha zozote kama mkopo, kwa sababu nakumbuka kwamba kufikia sasa, ilipofikia mwezi Juni mwaka jana, ule pengine ujumbe kutoka afisi ya mkaguzi wa bajeti ama msimamizi wa bajeti ilikuwa inasema kwamba taifa la Kenya lina deni ya zaidi ya shilingi bilioni 7.6, na hivyo nakumbuka kwamba pengine ni zile serikali zitakazokuja zitakuwa zikirithi ule mzigo wa madeni. Lakini kumbuka wale ambao ni ama serikali imekuwa ikitetea hatua zake na kusema kwamba pesa hizi zinapania kuweza pengine kuwakinga Wakenya kutokana na makali ya korona, lakini wenyewe wanasema hawajakuwa pengine wakihisi hata pengine ule usaidizi wowote, kwa sababu nakumbuka ni mwezi tu wa nne, ni tarehe 5 mwezi wa nne, miezi kama tuseme mitatu tu, kwa sababu mwezi wa nne bado mchanga sana. Na kufikia sasa bei ya mafuta au bei ya bidhaa za mafuta imeweza kupandishwa mara tatu kufikia mara mbili kufikia sasa hivi. Na kwa hivyo wanasema kwamba iwapo watakuwa wanapandisha bei ya bidhaa za mafuta na huku tena wanakopa pesa, kwa hivyo sasa pengine hawana, pengine hawawezi pengine kuwa wakipeana ujumbe ambao utakuwa ukiwaridhisha wao au maelezo yatakayokuwa wakiwaridhisha wao kama raia, pengine kwa sababu ya hatua hizo za kuweza kukopa pesa katika mataifa au mashirika ya kigeni.
So dakta hapo Alan Ochanda kutoka Meru. Daktari Raki, umesikia wakazi hapo wanasema msipatie serikali yetu hata shilingi moja. Wanaelekeza ujumbe wao kwa IMF. Inawezekana IMF wapate wachukue ushawishi huo kutoka kwa wananchi na wasipatie taifa la Kenya mikopo.
I think kile nimeona nikisikiza watu wakitoka Eldoret, wakitoka Kisumu, wakitoka Meru, hawa watu hawajuani.
Naam.
Watu wa Meru hawajui watu wa Eldoret, lakini wanaongea lugha moja. So inaonekana watu wa Kenya wamekasirika, na hiyo ni kitu ya kwanza serikali inatakiwa iangalie. Watu kama wananchi wakikasirika si kitu mzuri. Wanasema IMF isitupatie pesa.
Kweli.
Yo sioni IMF ikistop ama ikisema hautatupatia pesa. Vile naona serikali itachukua hiyo pesa, lakini kwa sababu ya malalamiko ya wananchi na watu wengine, hiyo pesa naona kama itatumiwa vile inatakiwa.
Naam.
Lakini mambo ya IMF kutotupatia pesa sioni hiyo ikiendelea. Naona tukipata pesa. Lakini hiyo malalamiko ya wananchi inatuonyesha kitu kingine.
Naam.
Inaonekana ni the time serikali itupatie stimulus package. Kwa sababu ukiangalia janga la corona, watu wamepoteza kazi, prices za fuel zimeenda juu,
Naam. Kweli.
biashara mingi zimefungwa. Kwa hivyo kama mara ya kwanza tulipata lockdown, serikali itupatia stimulus package. So hata kama tuna stimulus package, tuna janga ya corona na lockdown, tunatakiwa tupatie stimulus package so that wananchi wa kawaida hata yeye asililie sana.
Na pengine tukiwa hapo hapo kwenye kauli hiyo, mwingine atauliza wakati sana sana serikali inachukua mikopo hii kama hiyo stimulus package na vile vile kufanikisha baadhi ya miradi ya maendeleo, tunajua kuna barabara, kuna vile vile mpango wa reli. Je, haiwezekani serikali itumie fedha hizi kujenga miradi ambayo itazirudishia fedha ili kulipa mkopo ule badala ya kuja kwa mwananchi kupitia njia ya ushuru?
Ni lazima ukumbuke serikali yoyote duniani, hakuna serikali inafanya biashara. Hakuna serikali ina invest kama wewe na mimi. Serikali inatoa pesa kutoka kwa kazi yako kama ushuru.
Naam.
So kwa hivyo kama tuna project kama ya reli ama project ya super highway ama ingine yoyote, serikali inalipia hiyo project na ushuru. Kwa hivyo ile swali Kenya tungeuliza wa Kenya, na najua hawataki kuulizwa swali hiyo, kama hutaki serikali ichukue IMF loan, unataka kulipa ushuru mingi kuliko vile unalipa sasa.
Naam.
So kama Kenya, Wakenya watanijibu hiyo, tafurahia sana. Kwa sababu lazima tu improve uchumi. Kwa sababu tukijenga reli, tukijenga barabara, tukijenga mashule, hiyo ina improve productive capacity ya economy. Lakini si sasa, ni in future. Maybe hiyo barabara, hiyo reli, sio wewe utafaidika, it is probably your children. Kwa hivyo lazima tufundishe watu ku think long range.
Naam.
Lakini sasa watu wanasema tunataka now, tunataka unga sasa, tunataka maji sasa, tunataka our problem iwe solved sasa. Kwa hivyo ni lazima tu balance mambo ya future na mambo ya sasa. Lakini hiyo si kazi, it's not very easy thing to balance interest ya future na sasa. Kwa sababu serikali inafikiria juu ya future, wananchi wanafikiria juu ya sasa. Kwa sababu ni lazima wakule chakula, lazima walipe rent, lazima wapeleke watoto shuleni, na hiyo ni mambo ya sasa, si mambo ya future. Kwa hivyo kama serikali ina project hizo, lazima ifikirie mambo ya sasa.
Naam.
Na ndio nasema tupatiwe stimulus package, wananchi wasitete sana.
So dakta kabisa, Daktari Iraki na mtazamaji, ndiposa kwenye mtandao wetu wa Twitter leo tulikuwa tumekuuliza pia wewe utoe semi zako, tukakuuliza iwapo unadhani Kenya inastahili kuendelea kupokea mikopo kufanikisha miradi ya maendeleo. Unadhani Kenya inastahili kuendelea kupokea mikopo kufanikisha miradi ya maendeleo? Pengine kabla tuelekee mapumzikoni, tuone tu baadhi yenu mwasema nini. Kuna huyu ambaye anajiita Mafia, anasema Mafia Oso anasema wapunguze VAT, pay as you earn na aina zote za taxation kwa wananchi kwa 10%, alafu wapate mikopo, la sivyo mikopo ipotelee mbali sana. Kuna Peter Odiora ambaye anasema Kenya has been borrowing but still we are having inflation in the country. So what is the government using loan for? Maybe for their family? Sijui, ni baadhi ya semi zenu hapo. Kuna wengine hapa ambaye anajiita Haxil Nyamai anasema kwa nini viongozi wetu wasijifunze kutoka kwa nchi jirani ya TZ? Magufuli did a lot without taking loans. Kenya is very rich than TZ and can do more without loans. Only if viongozi wetu wataacha tamaa na ufisadi uliokithiri. Haya, mwingine anajiita It's KC anasema mimi hata I don't think anymore about maendeleo. No need for loans that will end up being mishandled. Kenya, we are at the stage where everyone for themselves and God for us all. Haya. Michael Mutunga anasema what for? Hakuna haja ya kukopa mikopo itakayonufaisha wakubwa. Hapo wakubwa ameweka in quotes. Haya, mwisho kabisa tuangalie yake Peter Odiwuor ambaye anasema it's shame even to mention the name loan to our country. Anasema our government has failed us and even God cannot bless a country that begs. Shame on the government. Haya. Ni kauli zenu wa Kenya, mmekereka kweli kweli, na vile vile mgeni wetu hapa studio ambaye ni Daktari Iraki anacheka kweli kweli baadhi ya semi zenu, manake mnaonekana kwamba mnakerwa sana, mnaona fedha hizi zinaelekea kwenye mafisadi. Lakini vile vile daktari anauliza, je, we mwananchi utataka kuendelea kutoza ushuru zaidi badala basi ya kuomba ule mkopo kutoka IMF? Tunatumai kwamba serikali imesikia vilio hivi na itakuwa inaangazia baadhi ya masuala hayo na kauli zenu mtazamaji. Ni mjadala ambao tutaendelea nao hivi punde mwendo wa saa 6 tukirudi kwenye sehemu ya pili ama awamu ya pili. Mimi naitwa Cecilia Wakesho Mathuva, tuchukue mapumziko hayo, usiende mbali.